Simba Arati amesema vitu mbili. Kitu ya kwanza, UDA imegenya. Kitu ya pili, lazima either kwende aje ama kwende aje, lazima ODM itasimamisha msee kama president. So sasa assuming Raila atawin AU, which sasa hiyo ndio yenye ODM na kila mtu hapa hivi Kenya anataka aende awin AU. Simba Arati anasema that options zenye Ruto atakuwa nazo ni mbili peke yake. Ya kwanza, asimame na hiyo UDA yake yenye imegenya na ikosa kwenda mahali, ama kitu ya pili, atoke UDA, atoe hizo nguo zake za yellow, akuje aingie ODM sasa na avae nayo, na only if kama watu watamkubali, that is kama watu watamkubali, that is kama sasa vile sasa hivi vile kuna uproar against yeye. Lakini watu wakimkataa, hata kwendeaje ama kwendeaje, watu ODM lazima watasimamisha msee. Sasa leo kulikuwa na maombi fulani za huko hivyo side za Kakamega za kuombea Raila akienda huko hivyo pande za AU. Tunajua saa mchezo inachezwa saa 3 na Sunday. By Monday jioni hata by Monday tutakuwa tushajua rada kunaendaje. Sasa Anyang' Nyong'o alikuwa anachapiaje wase, unajua sasa kuna wase wenye wamekuanga zile za after court ilisema that Azimio sasa ndio wengi, kuna wase wamekuanga wakishuku wako zile za ai rada aje ati Azimio ndio wengi. Sasa yeye amekuwa anawaambia aje kama koti ili rule that sisi ndio wengi, basi inaweza kuwa nyinyi ni akina nani? Na akaambia that hawa bunge sasa wa Azimio that wakienda Tuesday kwa bunge, Tuesday wakienda Tuesday kwa bunge, waenda wazoze wachukue mpaka hizo ma chairman hizo makomiti zote. Unajua hizo zilikuwa zimechukuliwa na watu wa Kenya Kwanza juu hao ndio wasie kibao. Sasa ujue wote wanaenda kunyang'anywa mazee. Then wasikia bado Simba Arati anasema that hiyo chama yao, chama ya UDA, hakuna place hata moja hivi penye iko na links na nini. Nani Simba Arati anasema that hiyo chama yao ya ODM hakuna place hata moja yenye iko na links na watu wa UDA. That the only thing yenye ili happen ni ati watu wa ODM wenye walienda mboka, hiyo ilikuwa tu ni strictly mboka, hakuna mahali penye sisi tulishikana hata kidogo. Then bado kwa hiyo event walikuwa wanapiga Sifuna na walikuwa wanampiga juu, wanasema we kuna wase wana argue kama sijui nimeona ni MP wa game ama ni MCA ama ni nani, anaitwa Elisha. Elisha sasa sijui ni kama amekuwa na argue, ni kama Sifuna ana shine sana, ni kama anajituma sana, ni kama nyota yake ndio inaenda kung'aa. Sasa unajua akina Elisha amekuwa na try kumvuta vuta, akina Anyang' Nyong'o na akina Simba Arati wanasema aje that way hakuna vile nyinyi ni watu wadogo sana kwa chama, au sana akina Elisha wanaambiwa na ODM wazee kuna politics mingi hata kuliko za Kenya. Ati hakuna vile nyinyi wadogo kwa chama, then nyinyi ndio mnataka kutuambia ati kutupanga ati vile tutakuwa tunapiga maneno huku hivi. Mse kama Sifuna akibonga anabonga for mimi, huyo sani Arati akibonga anabonga for mimi, huyo sani Anyang' Nyong'o akibonga anabonga for kila mse, anabonga for the party na anabonga hata for baba mwenyewe penye baba ako. Ukiona Sifuna akibonga unajua that hao watu wenye wana agree kila kitu iko pamoja. UDA, ni UDA ama ni ODM? ODM, ODM, ODM. Hebu acha tuone Tuesday mambo ya bunge itaenda aje. Juu hadi Kalonzo niliona ameambia wasee wa Azimio pia. Niliona mmesema watu wakipiga Ruto wanashikana alafu wapigane baadaye. Acha tuone kama Azimio itashikana vizuri. Si Kalonzo alikuwa ameanza kuwatoka. Alafu bado Gachagua pia na